Taarifa kutoka Wizara ya Afya ya Tanzania inasema kwamba kuna ongezeko la homa ya kukohoa, mafua na maumivu makali ya mwili ambayo tangu mwezi wa Desemba mwaka 2021 hadi kufikia Machi 25 mwaka 2022. Hii ni NiaMedia. Kwa taarifa zaidi endelea kubaki nasi. Habari kamili zinasema kwamba Wizara ya Afya ya nchi ya Tanzania imebaini kuwa na ongezeko la watu wenye dalili za homa, kukohoa na mafua pamoja na kubanwa na kifua na maumivu makali ya mwili kuanzia mwezi Desemba mwaka 2021 hadi kufikia mwezi Machi tarehe 25 mwaka 2022. Na ongezeko hili limetokea kwa kipindi kama hiki kwa muda wa miaka mitatu mfululizo. Mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe amesema kwamba mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 kulikuwa na jumla ya wagonjwa 9,804,356. Mwaka 2020 mwaka 2021 kulikuwa kuna wagonjwa 8,503,409 na mwaka 2021 2022 3,316,884. Hiyo ni jumla ya kuanzia mwezi Desemba mwaka jana hadi kufikia Machi 25 mwaka huu. Aidha, kuna uwepo wa mafua makali influenza. Utafiti umeweza kubaini baada ya kufanyika katika hospitali 18 za mikoa 14 na 3% ya sampuli zilionekana kuwa na virusi vya influenza vinavyosababisha mafua makali na rimonia. NiaMedia inatoa ushauri kwa watu kuweza kujiepusha na kukaa katika mikusanyiko ya watu wengi ili kuweza kujiepusha na kusambaa kwa homa hizi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayekwenda kwa jina la Musa Saidi Mjumba anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.